Mambo vipi? Nimeona video ya Paten inasambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na namna alivyofanyiwa mahojiano ambayo hakuwa ya kiungwana
Shamalizana naye. Shamalizana naye.
Muda wenyewe pia ushaisha.
Kwake, lakini pia imeleta taswira mbaya sana kwa wananchi wamereact, lakini watu wakubwa mashuhuri kwenye industry ya media wamekuwa wakitoa mitazamo yao tofauti tofauti, na mimi nikafikiria pia tofauti zaidi kuhusiana na hili jambo na haya matukio sasa hivi, labda tu tumeona hivi, lakini kuna matukio zaidi ya manne ambayo yametokea recently, naweza kusema ndani ya miezi hii miwili hii. La kwanza ambalo tukaona ni la Chege, nataka niongee haraka haraka, la Chege akiwa
Naapproachiwa kuja kwenye interview, sikuambiwa kwamba kuna point ya msingi.
Pointi za msingi ziko nyingi sana, so tumeanza na hiyo.
Umeambia straight to the point. Sasa kama hiyo ndio point ya msingi,
Yeah. So, kwa sababu hayo ilikuwa ni ma story ambayo yalikuwa yanaendelea. So right now sasa tunaenda exactly kwenye kile ambacho tunataka kukizungumza.
siwezi kusengenya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Oh, yeah.
Nikiongelea story kama hizo ambazo unaniambia, kwanza sijazisikia. Kwa hiyo nitakuwa naongea na msengenya mtu, afu siko tayari kumsengenya mtu.
Sidhani kama hapa itakuwa unajua usengenyaji ni kwamba mmekaa.
Wasafi alilazimishwa azungumze baadhi ya vitu ambavyo yeye alikuwa hataki kuvizungumza. Nadhani mtangazaji angetumia tekniki nyingine kuweza kupata hizo information, lakini akatumia tekniki ambayo Chege alikataa kabisa, akasema siwezi kuzungumzia hili, lakini interview ilikatishwa kutokana na mazingira kama hayo. Ikaja tena interview nyingine tumeona ni ya Bushoke pia Wasafi na Diva, tumeona hivi karibuni Diva imemtokea hilo, lakini pia ameonywa na bodi ya ithibati. Nyingine ilikuwa ni ya Dogo Paten ya jana ambayo imezua gumzo pia, nimeona jana siku juzi imezua gumzo sana kutokana na namna watangazaji kuna Perfect wanavyojaribu kumdogosha ama kumfanya msanii aonekane ni mdogo, kwamba ni haki yake kuzungumza kila kitu akifika kwenye media. Kumbe pia hawa watu ambao tunahoji wana haki zao za kimsingi, anaweza kutoa taarifa na akikataa akakaa nayo na ni haki yake hiyo ya msingi. Nadhani vitu ambavyo, lakini pia nyingine ambao watu hawakuishuhudia ni issue ya Baraka Da Prince, naye alikuwa ni Mjini FM, aliondoka pia kwenye interview baada ya interview kuonekana kwamba kuna vitu ambavyo wanataka lakini hataki kuvizungumzia. Sasa haya mambo yamekuwa yakitokea lakini Baraka unajua, kwa sababu ni Baraka hatakigi mambo ya kupinda pinda, nadhani wakamchukulia kama ni mtu ambaye ndio yuko hivyo, lakini ni mtu ambaye amenyoka. Sasa haya mambo kwa nini sasa hivi? Kwa nini watu wanapost? Kwa nini watu wanazungumzia sasa hivi? Yote ni kwa sababu ya media literacy imeongezeka sana kwa wananchi. Wananchi wanajua sana namna gani habari zinatakiwa ziandaliwe, namna gani vipindi viendeshe, wana haki gani wakifika kwenye vipindi, watoaje taarifa, taarifa zao zipi zina mantiki, zipi hazina mantiki, zipi zinawaongezea ugali kwao, zinawaongezea interaction ya kazi zao, zinawaongezea kila kitu. So watangazaji ni muda wa kufanya research sasa, kuangalia trend ya namna hii inaleta nini kwao, ina picha gani, inaelezesha vitu gani. Kwa hiyo ni sasa hivi ni watangazaji kuwa makini sana, kuandaa interview zao vizuri, kuset goals zao kimtazamo mwingine, na kuacha na kule zile kutafuta zile trending za mitandaoni ambazo zimekuwa hazina mantiki na zinakushushia heshima. Na sasa hivi nimewahi kukutana na wasanii kadhaa wakisema mimi siwezi kufanya interview na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani kutokana na hali hizi. Sasa hizi hali sio nzuri na hazikuzi. Ni wakati sasa waandishi, watangazaji kuwa macho kuangalia ni vitu gani vya kufanya na vitu gani sio vya kufanya. Jina langu ni Yasini Ngitu. Endelea kuwa na update ndogo ndogo kama hizi kupitia peji yangu, lakini pia peji zingine za Bongo5. Sony we coming.